Habari mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi kizuri cha Swali la Leo. Kipindi hiki cha Swali la Leo leo kinahitaji kukueleza kwamba Mr. Concepts au Mr. Juvent Paul, napenda niongelee lengo la kipindi cha Swali la Leo. Lengo la kipindi cha Swali la Leo hasa ni kuibua changamoto. Kuibua changamoto. Changamoto hizo nikupatie wewe mwananchi, nikupatie wewe mtu wa taifa fulani ambaye wewe ni mwananchi wa kawaida, ama ni mtumishi wa serikali, ama umeajiriwa na mtu binafsi, ama umejiajiri wewe mwenyewe unafanya shughuli zako. Lakini katika yote hayo ujue kuna namna ambavyo serikali yako, serikali ya nchi yako, serikali ya taifa lako inakutegemea. Wewe unafanya kazi binafsi, umeajiriwa na serikali ya nchi yako, ama umeajiriwa na kampuni binafsi, ujue kuna namna kubwa ambavyo serikali ama taifa lako linakutegemea katika kuleta maendeleo ya hilo taifa. Kwa hiyo naibua changamoto ambazo wewe zikusaidie kujitathmini katika utendaji kazi wako wa kazi. Wewe kama mtu binafsi, wewe kama unatumikia serikali, kwa namna yote unafanya kazi, ni mkulima, ni mfanyabiashara, kwa namna yote ambavyo utakuwa unafanya kazi yako binafsi ama ya kuajiriwa, ujue ni kwa namna gani taifa lako linakutegemea, na utumie hizo changamoto ninazoziibua ili kuweza kujitathmini, kuona kwamba ni kwa kiasi gani unafanya kazi katika kulitumikia taifa lako katika mazingira ya kuhitaji kuliletea maendeleo, maana hicho ndicho taifa lako linakihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo nikasema nichukue muda wa leo angalau kukueleza nini lengo la hiki kipindi. Ninakuomba inapoibuliwa changamoto usije ukahisi kwamba Mr. Concept ameibua changamoto kukuhusu wewe, kwamba changamoto ninazoziibua mimi sio changamoto ambazo zinamhusu mtu fulani, zinalihusu taifa fulani. Mimi naibua changamoto ambazo zinaenda kwa mtu yeyote ambaye anafanya kazi yoyote binafsi ama ya kuajiriwa, ama mwananchi ama mtumishi wa serikali. Kwa maana hiyo ukipokea changamoto usije ukaibeba kwamba labda kwa hasira ukasema huyu jamaa anaongea nini kuhusu hiki. Ni kwamba mtu mwenye tabia ya kupewa changamoto akakasirika ni yule mtu mwenye hizi tabia. Mvivu. Mtu mvivu ukimpa changamoto kwamba hapa mbona mambo hayaendi, huyo mtu lazima atakasirika, atachukia. Mtu ambaye asiyejiamini katika utendaji kazi, ukimpa changamoto huwa anachukia. Mtu ambaye anatumika kibadhirifu, mtu ambaye anafanya kazi lakini atendi haki katika kazi anayoifanya, yani mbadhirifu. Mtu wa namna hiyo pia ukimpa changamoto huwa anakasirika, anachukia. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu asiyetenda haki, mtu asiye mwaminifu, mtu asiyekuwa na bidii katika kazi, unapompa changamoto ya kitu chochote ambacho hakiendi sawa, anakuchukia, anakuwa mkali, kwa sababu anaona huyu jamaa mbona kama vile anataka kufahamu mienendo yangu katika kazi. Lakini mtu ambaye anajiamini katika kutenda kazi, mtu ambaye anaamini kwamba anatenda kazi kwa uaminifu, kwa jitihada, kwa bidii, kwa ufanisi, hata kama atendi kwa ufanisi lakini anatamani kutenda kwa ufanisi, mtu huyo unapompatia changamoto, kwanza mtu wa namna hiyo huwa anapenda sana kupewa changamoto. Anapenda kupewa changamoto kwa sababu gani? Kwa sababu hizo changamoto unazompatia ndizo anazozitumia kujitathmini, kuona kipi nimefanya sahihi, kipi sijafanya sahihi, wapi nimeshafanya nimemaliza kufanya na wapi bado sijatenda, wapi nimegusa, wapi sijagusa. Hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye anauamini utendaji kazi wake. Unapompa changamoto anasema super, anaipokea, anaitia kichwani, anaitendea kazi. Kwa hiyo na wewe pia ni kusii kwamba inapotolewa changamoto usihisi ni changamoto inayokuja moja kwa moja kwako. Ni changamoto, hili ni darasa la kueleweshana. Ni darasa ambalo tunapeana elimu. Tunapeana elimu kwamba labda kama ulikuwa hujui jambo huwa linaenda hivi, kwamba linaenda hivi, sasa unajua kwamba linaenda hivi. Kwa hiyo ufanye nini ili kuhakikisha taifa unalolitumikia unaliletea maendeleo, maana hicho ndicho taifa linategemea kutoka kwa mwananchi yeyote anaishi katika hilo taifa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, leo nikasema nikupe dira, nikupatie dira ya kipindi cha Swali la Leo kwamba kazi yake ni hiyo, kuibua changamoto, nikupatie wewe mtumishi, zikusaidie Kujitathmini, kuona ni wapi umeregeza kamba, kuona wapi hujatekeleza, kuona wapi umefanya kimakosa, kuona wapi umefanya sahihi katika harakati za kuiletea maendeleo nchi yako ama taifa lako, katika harakati za kuhakikisha kwamba wewe hiyo kazi unayoifanya inakunufaisha wewe binafsi na pia inalinufaisha taifa lako. Asante sana kwa kunifuatilia, asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika kipindi kijacho.